Kuzungumza. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu ukienda kuhubiri, Mungu mfano Mungu anakuchagua wewe mmoja hapa kwenda kuhubiri sehemu fulani. Usiseme kwa mimi siwezi. Usiseme kwa mimi ni mdogo, hapana. Usiseme kwa mimi sina uwezo. Mungu amekuwa, yani Mungu kwa nini hajachagua watu wengi sana, hajachagua wasanii, hajachagua watu maarufu, amekuchagua wewe. Mungu ana kusudi lake kuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema lakini kuna mtu mkubwa ndio ambaye anaendesha kanisa. Lakini Mungu umeniona mimi, yani mimi. Hapana. Mungu amekuchagua wewe kwa sababu ana kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hajamchagua mtu yoyote, hajachagua mtu maarufu, amekuchagua wewe kwa sababu anajua Mungu anajua wewe ndio una uwezo. Mungu anajua wewe ndio una kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapokuchagua, yani jitie confidence. Yani useme kwamba mimi siwezi, hapana. Jitie nguvu. Na Mungu anapoenda kukuamuru kwamba wewe ukaenda kuhubiri injili sehemu fulani, kwanza jitakase. Mbe Mungu, niangalie napoenda kuhubiri injili sehemu fulani. Mungu nione, Mungu naomba ukanitie nguvu napoenda kuhubiri. Yesu asifiwe. Naomba kuuliza swali moja. Wote hapa tumeokoka? Wote hapa tumeokoka? Kwa hiyo wote tunanena kwa lugha. Wanaweza kunena kwa lugha, nyosha mkono juu. Kwa hiyo hamna hata mmoja anaweza kunena kwa lugha. Ina zawadi yenu, nyosha mkono juu. Hamtaki? Nyosheni mkono juu, hamna. Nyosheni. Kama unajiamini, uwezo pita hapa mbele, pita hapa mbele. Pita hapa mbele. Yes, naweza kunena kwa lugha. Piteni hapa mbele. Kwa ni mmoja tu. Kanisa mko watu wangapi kwanza? Unaona sasa? Mmekosa zawadi. Kwa hiyo hamna confidence. Kwani kanisa mko, yaani hapa mko watu wangapi sasa? Kanisa zima. Anayejua idadi ya kanisa anyoshe mkono juu. Kwa hiyo kila siku mpo, hamjui mko idadi ya watu wangapi. Kila siku mnaabudu, hamjui mko watu wangapi. Anaweza kuniambia kanisa kwa jumla watu wako wangapi? Nyosha mkono juu. Hamtaki zawadi? Mchungaji, una kazi. Tena una kazi kubwa sana. Yaani kama mtu anaweza kunena kwa lugha, ametoka mtu huyu mmoja tu katika kanisa zima. Kwa mara ya pili, watu ambao wanaweza kunena kwa lugha wasimame hapa mbele. Nahesabu mpaka 5. 1, 2, wanaoweza. Ndio. Ndio, 1, 2, 3.
Msende. Mko wangapi? Hesabu mko wangapi?
Omba maombi ya kuficha lugha isitokee tena kwao.
Mungu anaona hadi watu 83 na hujui kunena kwa lugha. Ah! Jumapili ijayo kwanza waandike majina Jumapili na zawadi yao. Wapigeni makofi kwanza. Hao watu waliopita, Mungu aonekane katika maisha yenu. Mnaweza mkakaa. Zawadi. Watu ambao wanaweza kuhubiri Injili, yaani kuhubiri, kusema kuhubiri Injili mtaani. Hamna. Moja, mbili, kuteni mbele. Moja. Anaweza kuhubiri Injili. Ndio. Moja, mbili, tatu, nne, nne na robo, nne na nusu, nne na nusu, nne na nusu, nne na nusu, tano. Asiongezeke mtu mwingine. Mungu wangapi? 10. Mko 10. Sasa kila mtu naenda nampa sehemu ya kwenda kuhubiri mtaani. Sinaweza? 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 Wewe utabiri Kibelele, siku nikija uniandikie watu waliookoka na wamekuja kanisani hapa kwenda. Wewe utabiri Kongowe. Kongowe na utanipa majina. Jumapili ikija majina ya watu ambao waliokoka. Ona kasa gani? Kibelewele utashirikiana, yaani wewe utashirikiana kwenda kuhubiri Kibelewele. Eh? Na huyu hapa. Unaishi Kibelewele. Na wewe Kibelewele. Wote Kibelewele. Wote Kibelewele. Sasa nawagawa makundi. Mnapona pale barabarani pale. Barabarani tena nitaombea maiki na spika kwa mchungaji. Mko wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Barabarani pale Kibelewele, Kibelewele. Niko serious sitani. Yaani mtu akiweza kuokoa watu hawa wawili ana kitu kimoja la soda. Watu hawa yaani wahubiri. Yaani nikija kanisani kuonyesha hawa watu wale wameokoka. Yaani sio tu marafiki tu, njoo kanisani mtajua. Mwende ukapanga watu mtajua. Aya, moja, mbili, tatu, Kibelewele. Pale baki wangapi? Watano. Watano. Unaweza kwenda Kongowe? Unaweza? Ah, sawa. Nyie watu watano mtaenda kuhubiri pale Kongowe. Ninasema kundi la kwanza si mko 10. Kundi la kwanza watano Kibelewele, watano Kongowe. Sasa nimesema watu hawa wawili, yaani.
Wawili. Jamani, sitanii. Haya, mzee. Haya, watoto wanaweza kuhubiri Injili, pita hapa mbele. Mtoto unaweza kuhubiri Injili, sio mtaani hapa tu, darasani labda mkiwepo hapa kanisani, pita hapa mbele. Mungu alitie nguvu.
Bigi shisha maina.
Mungu alitie nguvu kabisa jamani. Moja. Yaani kuanzia miaka 17 kushuka chini.